Moja kati ya nyenzo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu ni kuwa na imani. Imani sawasawa na Biblia inavyosema katika Waebrania 11, inasema imani ni kuwa na uhakika katika yale mambo yatarajiwayo, ni bayana ya yale mambo tusiyoyaona, jambo ambalo wengi limekuwa likitusumbua sana. Kwa imani tunaambiwa kwamba Sara aliweza kupata mtoto. Kwa imani Musa aliweza kufanya mambo makubwa sana katika ile miaka 40 jangwani. Na kwa imani hata Yesu alikubali kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu kwa miaka 2000, akiamini kwamba kwa damu yake, kwa mateso atakayopitia, kwa muda ambao atautumia ulimwenguni, utakwenda kubadilisha maisha ya watu wengi, mimi na wewe, miaka 2000 baadaye. Lakini je, swali ni kwako, una imani? Kama Mkristo una imani? Kama mwanadamu wa kawaida una imani? Jambo ambalo naweza nikakuuliza sahihi, unatarajia nini katika maisha yako? Una mipango gani katika maisha yako? Ama naweza kuuliza pia, changamoto ni zipi ambazo unapitia? Inawezekana ukawa unalalamika kuhusu ada, unalalamika kuhusu maisha kuwa magumu, unalalamika hata kuhusiana na mahusiano kuwa magumu, au una ndoto zako nyingi kubwa ambazo ungetamani sana ziweze kutimia. Jibu ni hili moja. Siku hii ya leo nikutie moyo kwamba what you need ni kuwa na imani. Ukiwa na imani una uwezo wa kufanya lolote katika maisha haya ulimwenguni. Ukiwa na imani una uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yako. Ukiwa na imani una uwezo wa kujenga kile ambacho unataka kukijenga hata miaka 2000 baadaye uweze kukumbukwa. Matajiri unaowaona wote walikuwa na imani katika ndoto zao. Watu wenye majina makubwa, wanamuziki mashuhuri, wote waliamini katika kile ambacho walikuwa wanakiota. So usikate tamaa, usivunjike moyo. What you need ni kuwa na imani. Ukiwa na imani utakuwa na uwezo wa kutikisa ulimwengu, utaweza kumaliza masomo yako, utaweza kuolewa kama unatamani kuolewa ama kuoa, utaweza kufanya biashara vizuri, utaweza kufikia popote pale endapo tu utakuwa na imani. Mimi ni shahidi, nimeona mengi sana kuhusiana swala zima la imani. So nikutie moyo ya kwamba hakikisha unakuza kiwango cha maisha yako, kiwango cha imani katika maisha yako. Barikiwe sana na uwe na siku njema. Kuwa na imani.